Wananchi wa vijijini ndio wanaowezesha watu wa mjini kupata mahitaji yao mbalimbali, lakini faida ya kile wanachokivuna haiwafikii moja kwa moja zaidi ya kupata fedha kidogo ya kujikimu. Hawa ni wajasiriamali, wawekezaji na wafanyabiashara wadogo zaidi ya 150 wanakutanishwa kutambua fursa zinazowazunguka, lakini kati yao ambaye amesajiliwa ni mmoja tu.
Kujisajili ni muhimu, maana sasa hivi ni karne ya 21 ya sayansi na teknolojia na elimu ya juu. Athari tunazozipata ni kutokuwa na mtazamo wa kudili na vyombo husika kuweza kupata masoko ya mbali.
Mazao kama ya matunda, mihogo, mpunga, ufugaji wa kuku na ng'ombe ndio shughuli zinazofanywa hapa Runzewe, lakini bado hazijawanufaisha.
Nimeshaelewa kwamba wale wa kuku watano wanaweza kanipa kuku 200 au zaidi, na nikaweza kuelewa kwamba niwauze wapi. Hiyo ndio faida niliyoipata kwa siku ya leo.
Sasa kwa kupitia mafunzo haya nitawawezesha ili kusudi wenyewe wafuge kuku na waendelee kilimo ambacho kinaendelea vizuri, na kwamba hapa hili kampuni hili imetuonyesha njia ya kufanya nini, kufanya mawasiliano ya kupata soko.
Kampuni ya Amil Investment inayosaidia wajasiriamali imeona njia sahihi ya kuwafikia waliopo pembezoni italeta tija, kwani ndio nguvu kazi ya uzalishaji ambayo ikipewa elimu italeta mabadiliko.
Bado watu elimu ya biashara haijatolewa, na kutokana na elimu hii kuto kuwafikia baadhi ya watu hususan walioko pembezoni mwa mji, inapelekea kuwa na ugumu wa kuweza kutumia zile rasilimali walizonazo kwa ajili ya kujiingiza katika biashara au uwekezaji. Kwa changamoto kubwa tunayoiona hapa ni kwamba watu wengi bado mwamko ni mdogo, hususan ule mwamko wa kufanya biashara ambao ni rasmi.
Ushauri unatolewa kwa wote kujiunga katika SACCOS ili wapate fursa za kukopesheka kutoka katika mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF.
Kuna namna nyingi za kuweza kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Upande wa mikopo inawasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kujiongezea mitaji na kuweza kuinua maisha yao siku hadi siku kupitia mikopo hii tunayotoa kupitia kwenye SACCOS au AMCOS.
Kwa sasa wanaendelea kupewa elimu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na shughuli zao kwa kina na namna ya kupata fursa ya asili na ya kibiashara ili kujikwamua kutoka katika hali duni walionayo.